Biashara za sasa hivi wapenzi, kuna vitu vitatu kumbuke. Kitu cha kwanza, watu wanaangalia ni nani yuko katika cycle yako. Sikujui. Unajipostisha tu na bidhaa huko hata sura siijui. Nanunua vipi? Jamani, nimeshika kiuno kwa sababu naongea na kina mama. Nanunua vipi? So tunataka tufanye biashara in a way tuna feel connected na wewe. Leo tumemsikiza Dola kaongea vitu, umekuwa motivated, aren't you? Si umekuwa motivated? Kwa sababu umefeel unamjua mfanyabiashara, si ndio? So tunataka tujue huyu mtu tunayefanya naye biashara ni mtu familia, ni mtu ambaye tuko naye katika mazingira yetu ya kila siku. Namba mbili, tunataka tuangalie appearance. Mimi nilivyoambiwa leo kuna event, dress code ni black and pink and anti looking smart. So appearance ni muhimu sana katika biashara. Usitokee kinyonge nyonge. Wapenzi, hizi post unazopost katika mitandao zimekaa kinyonge sana. Yaani zimekaa kinyonge sana. Unakuta kaposti mtu anaposti bidhaa anauza 200,000 handbag. Yeye alichokifanya kwenye hiyo handbag ameiweka tu sehemu kama hii. Alafu kapiga picha anauza. Hivi ulishindwa kwenda hata sehemu kwenye kamgahawa ukaweka kajuisi pembeni, ukaweka handbag pembeni, alafu ukatafuta ile picha yako ukaipost, tuone kuna uziko, kuna mashiko. Ulishindwa kuvaa ile handbag ukasema jamani, handbag ukivaa kamilisha na dress hii, it looks so weak.
Kwa majina naitwa Celestina Kyando. Watu wengi wananijua kwa Tina au kwa jina almaarufu kwa saa hizi naitwa Dollars FK Limited.
Atuambie kuhusiana na event.
Namshukuru Mungu. Event hii ni kwa mara ya pili sasa hivi. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2021 na hii ni mwaka 2000 na event ya pili ndio mwaka huu mwaka 2023. Kwa hiyo ni ya mwaka pili. Namshukuru Mungu imefana, kwa mimi nimeona nimepiga hatua.
Tuambie kuhusiana na mwitikio labda so far tukiachana na mwaka jana na amini safari hii na safari iliyopita. Mwitikio ukoje kwa wafanyabiashara? Kuna namna ambavyo pia wafanyabiashara wamepata wapya, kipindi kile hukuwapata, leo wameweza kufika hapa.
Kwa event ya kwanza sura sasa hizi zimekuwa na sura mpya nyingi. Wapo baadhi ambao walikuja wameona potential ya tamasha iliyokuja, lakini kwa safari hii nimekuwa na sura mpya nyingi sana. Kwa hiyo ninasema ni mwitikio mzuri.
Okay. Sawa. Tumeona baadhi ya wageni waalikwa, tumeona pia Hananja ameweza kufika hapa, lakini Hananja sio mfanyabiashara. Lakini pia tumeona Mr. Boom Shakalaka, yeye ni mchekeshaji upande wa Mazingaombwe, na yeye ameweza kufika hapa. Lengo la kualika hawa wageni ambao pia maarufu kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa nini?
Tumesema kwamba tunakuja kujifunza na pia kuburudika. Haya, Hananja sio mfanyabiashara lakini ni mfundishaji. Kwamba mbali na yote tunamwamini Mungu. Kwa hiyo yeye amekuja kutulisha biashara na Mungu inakuwaje. Na hao wachekeshaji wamekuja kwa ajili ya kuwaburudisha watu, kwa sababu hamwezi mkafika hapa mkafundishana mkafundishana tu mpaka mwisho hata msipate muda wa kurelax. Tunasemaga wafanyabiashara wengi tunakosa muda wa kurelax. Kwa hili tamasha ni pamoja na kurelax na kubadilishana contact vile. Sasa muda wenyewe tunabadilishana contact, wanatuburudisha. Ninashukuru Mungu kwamba wamevutika sana, kwa sababu hata vile nilikuwa nakitangaza kwamba watu wanaotaka kuanza biashara wanunue, watu wengi wamejitokeza wamenunua product, na kama ulivyoona wewe mwenyewe umeshuhudia, imekuwa na mwitikio mzuri. Tunasema mpenda cha kwako. Na mtu anapoona kwamba ni wewe na kujua unafanya kitu fulani, kama ni mtu anayependa maendeleo lazima atakusupport. Hata wai iwe bidhaa mbaya, lakini kama bidhaa nzuri atakusupport. Kwa hiyo tumezindua bidhaa yetu ya Tasha mafuta leo na ametuzindulia DC wa Kinondoni. Kwa hiyo imekuwa nzuri.
Labda wito wako kwa wafanyabiashara kuhusiana na product yako labda hii mpya.
Yaani sio wafanyabiashara tu, hata wale wanaotumia. Kwanza bidhaa yetu si ni ya bei rahisi kama nilivyosema. Afu pili ni mafuta mazuri na wale wasiopenda kuharibu ngozi, kwa sababu mtu mwingine ngozi yake ina affectika na makemiko na nini. Na wale waliotumia makemiko pia yamewaffect, na yenyewe ni nzuri, inakurudisha katika uhalisia wako.
Labda hiki ambacho umekifanya leo, kuna watu wako mikoani nao walitamani kushiriki. Ushiriki wa watu wa mikoani ukoje? Kuna mikoa labda mtaenda kufanya kama hivi ama inakuwaje?
Tuna plani hiyo, lakini sio kwa sasa. Na ndio maana nikajitahidi sana kuwatafuta watu kama nyie, msaidie wale watu wa mikoani wapate, kwa sababu tumekuwa na nyie toka mwanzoni, mmekuwa na mimi kabla hata ya hapa tumeongelea. Kwa hiyo hata wakiingia nadhani kwenye peji zenu wote wataenda kuona, wakiingia YouTube zenu kote wataenda kuona ili nani event. Na ni kweli watu wengi walikuwa wanapenda. Tumeshindwa kuwa live, lakini utaenda kupata kile kilichokuwa kinaendelea hapa kwenye mitandao yenu.
Okay.
Okay, la mwisho ila hapa kabla Saleh hujauliza. Kuna watu ambao pia wanatamani sana kupata hizi bidhaa za Tasha.
Kama alivyosema Saleh, labda watu wako mikoani na wanatamani kuipata hiyo, kuna mtu ambaye pia mhusika mkuu anatakiwa atafutwe, ama products zitakuwa zinatumwa huko mikoani.
Mikoani tunatafuta na tunakuwa na mawakala wakuu. Kwa mfano Dodoma tuna wakala mkuu, Mbeya tuna wakala mkuu, Songea tuna wakala mkuu, alafu na wapi? Arusha nako tuna wakala mkuu. Wakala wakuu ni kwamba product utaipata kwa bei ile ile ambayo sisi tunawauzia. Kwa hiyo kuna mikoa hiyo niliyoitaja wanaweza wakapata product huko huko. Pia kama mtu amekosa kwenda kule, anaweza akatutafuta sisi kwenye peji zetu, peji ya Dollars na peji ya Lulu Nation, akachukua namba tunawatumia mikoani. Maana kuna mikoa yenyewe habari.
Nimemaliza. Hilo hilo nilikuwa nataka niulize mimi.
Tunashukuru sana.
Naye, asanteni.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.